Wananchi, katika kukabiliana na athari za mazingira kutokana na matumizi ya kuni, mwaka huu tulizindua mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Niwatake wahusika wasimamie ipasavyo utekelezaji wa mkakati wa kuchochea matumizi ya nishati safi ili kufikia lengo la 80% ifikapo mwaka 2034. Aidha, nitoe rai kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa matumizi ya nishati safi. Ndugu zangu, pamoja na kuwa ni mwaka wa kihistoria na mafanikio, mwaka 2024 pia ulikuwa na changamoto zake. Tagusia zile kubwa na namna tulivyokabiliana nazo. Changamoto moja kubwa tuliyokabiliana nayo ilikuwa ni athari za mvua za El Nino na kimbunga Hidaya iliyosababisha mafuriko, maporomoko na upotevu wa maisha, uharibifu wa makazi, mashamba na baadhi ya miundombinu ikiwemo barabara na madaraja sehemu mbalimbali nchini. Tulisimama pamoja kama taifa. Misaada ya kibinadamu kwa waathirika kama vile vifaa vya ujenzi, chakula, nguo na malazi ilitolewa. Aidha, serikali ilijenga nyumba 109 kwa ajili ya walioathirika na maporomoko kule Manyara. Kupitia TANROADS na TARURA, serikali ilitumia shilingi bilioni 136 kutengeneza miundombinu iliyoathiriwa. Pia tulitenga shilingi bilioni 868 kutekeleza miradi 70 ya kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa. Ni wazi kuwa nguvu kubwa iliyotumika kushughulikia changamoto hiyo ya dharura iliathiri utekelezaji wa baadhi ya miradi ya barabara iliyokuwa inaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Changamoto nyingine kubwa tuliyokabiliana nayo mwaka huu ilikuwa ni uhaba wa fedha za kigeni, hususan dola za Kimarekani. Hali hii iliathiri shughuli nyingi za biashara na uzalishaji. Katika kukabiliana na athari hizo, tuliunda kikosi kazi cha wataalamu kilichotafiti hali hiyo na kushauri hatua za kuchukuliwa. Ushauri uliotuongoza kutengeneza mkakati wa taifa wa kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni. Nafarijika kwamba kufuatia utekelezaji wa mkakati huo, upatikanaji wa fedha za kigeni umeimarika. Aidha, katika kuchukua hatua za kuhami uchumi wetu, serikali imefanya uamuzi wa kuweka akiba ya taifa ya dhahabu katika Benki Kuu ya Tanzania ili kuongeza uhimilivu wa uchumi wetu. Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu, nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa uzembe wa madereva. Vile vile uendeshaji hatari na mwendo kasi ambao kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote. Niwatake Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Ndugu zangu, katika kutatua changamoto hizo nilizoziainisha, tumedhihirisha uwezo wetu kitaifa wa kukabili changamoto zinazojitokeza. Ninawashukuru sana wananchi wote kwa ustahamilivu, ushirikiano na uelewa wenu tunapopatwa na changamoto za aina hiyo. Hakika tunauaga mwaka huu tukiwa na faraja zaidi kwamba hakuna changamoto tuliyoshindwa kuikabili tunaposimama pamoja kama taifa. Ndugu wananchi, kama mlivyosikia, pamoja na changamoto tulizokabiliana nazo, mwaka tuliomaliza umekuwa wa mafanikio mengi yanayoimarisha ustawi wa wananchi. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia asilimia 94 linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025.
Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi hii ni mradi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao umefikia 80%, upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya ambayo imefikia 20% na awamu ya tatu na ya nne ya miundombinu ya barabara za mwendokasi jijini Dar es Salaam, huku tukianza huduma kwenye awamu ya pili kwa njia ya Mbagala iliyokwisha kamilika. Mapema mwakani pia tunatazamia reli ya SGR ianze kusafirisha mizigo kwa vipande vya Dar es Salaam hadi Dodoma kiasi cha tani milioni 1 kwa mwaka. Lengo ni kukuza ushoroba wa kibiashara na maendeleo unaochochea uzalishaji na ajira kwa wananchi kote reli inapopita. Vile vile tutakamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka na kukifanya kianze kutoa huduma. Ujenzi wa vipande vingine hadi Kigoma vitaendelea kujengwa kama ilivyopangwa. Ndugu wananchi, katika juhudi za kuvutia michezo na mikutano ya kimataifa, serikali itajenga viwanja na maeneo yenye sifa za kimataifa kwa ajili hiyo. Mbali na ukarabati mkubwa unaofanywa katika viwanja vya mipira wa miguu vilivyopo sasa, nchi yetu inaendelea kujenga viwanja vingine kule Arusha na Dodoma. Kama mnavyofahamu, mwezi Februari 2025 mwaka ujao, nchi yetu inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN na mwaka 2027 kutachezwa mashindano ya AFCON. Sambamba na miundombinu ya michezo, tumeanza jitihada za kujenga na kurekebisha kumbi za mikutano katika viwango vya kimataifa ili tuweze kuvutia mikutano mingi zaidi. Kwa kuwa nchi yetu imebeba ajenda ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Afrika, tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano kuhusu masuala ya nishati kwa bara la Afrika, yani African Energy Summit, unaoandaliwa kwa ushirikiano Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, utakaofanyika mwezi Januari mwakani. Ndugu wananchi, nchi yetu imeendelea kusimamia utekelezaji wa falsafa ya R.